Ewe kijana wangu, usimfanyie hivyo mwanaume mwenzako. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Yaani usiibe mke wake. Kijana wangu, si unajua mwanamke akifumaniwa ndoa inaishia pale pale. Fikiria umefumaniwa kwa ajili yako, utajisikiaje? Sasa huoni kama ni hatari na laana kubwa kuvunja ndoa ya watu? Ndoa ikivunjika mwanamke ataolewa, mwanaume ataoa. Watoto watakwenda wapi? Kuvunjika kwa ndoa ni balaa kwa watoto, machozi ya watoto hayatakuacha salama. Kaa mbali na wake za watu. Hata kama wao ndo wanakutaka, mnaita kujilengesha. Wakijilengesha kwepa, wakija kimbia. Huo ndio ujasiri. Usifurahie ukidhani ni bahati, hiyo sio bahati. Ni balaa kubwa, tena kubwa. Wakikung'ang'ania kawasemee kwa waume zao. Utaonekana fala, lakini waungwana tutakupa big five, sisi tunajua. Kijana wangu, kumtumia mke wa mtu meseji za mapenzi hata kama alikuwa mpenzi wako ni sumu ya kifo. Wanaume wengi wameua wake zao kwa kusoma meseji za maex wapasha viporo. Siku hizi fashion ni kuwa. Uvumilivu umetoweka. Usikubali mtu akafa kwa sababu yako, hutaishi kwa amani hadi unakufa hapa duniani. Ngoja nikupe mchapo kijana wangu. Jamaa mmoja akachukua simu ya mke wake, akakutana na ujumbe ukimpongeza mama watoto wake kwa kumpa penzi zito kijana mwenye umri kama wako. Unajua nini kilitokea? Mume alimchinja mke kabisa. Sasa hebu niambie huyo kisababishi ataishi maisha gani? Nyie acheni tu. Unajua nyi wanaume kuna dhambi mnazifanya huko hadi unatamani kutubu kwa mkeo mrembo. Usifike huko kijana wangu. Taifa linakutegemea sana. Kufa kwa fumanizi na mke wa mtu kwanza ni fedhea, halafu ni laana. Kijana wangu, usije kutumia cheo chako kumpa majukumu mazito mke wa mtu ili umle, sio vizuri. Hizo ni tabia za hovyo kabisa, tena utakuwa kijana wa hovyo. Zinafanywa na watu washenzi kabisa. Afisa mmoja kutoka benki moja nchini kamuhamishia mke wa mtu kazi kutoka Shinyanga hadi Morogoro. Sasa kamfanya kama mke wake, hata nje wanakwenda wote. Mume ni mfanyabiashara Shinyanga. Ana hasira na huyo jamaa hadi huruma. Anasema one day yes. Hivi hayo ukifanywa wewe utafurahi? Muwe na huruma jamani, yule baba umri umekwenda. Anahitaji joto la mke lakini washenzi wanamtenganisha naye. Leo wamempeleka Morogoro. Sasa hapo inakuwaje, sio poa mjue. Kijana wangu, kuna katabia ka wanaume kurubuni wake za watu wawape hela na penzi. Halafu wanajiona wajanja kumbe mafala tu. Hivi unakulaje jasho la mwanaume mwenzako? Hii ni hatari sana, jasho la mwanaume haliliwi. Kijana wangu, nakusihi mara tatu usijefanya hayo, yanauma. Hata hizi tabia za hainaga ushemeji tunakulaga kijana wangu ni za hovyo. Huo ni upuuzi, vingine haviliki. Kijana wangu, mapenzi na wake za watu yana mabonde mengi kiasi kwamba mwenye kiu ya penzi hawezi kuyaona. Imagine kijana mmoja akaenda kumla mke wa mtu kwenye chumba cha mwanaume mwenzake, dharau iliyoje hii. Unajua nini kilitokea? Mume aliwafumania akakata shingo la mke wake, sasa yuko jela. Watoto wanatunzwa na nani sasa? Dhambi. Kijana wangu, huko magereza kuna wanaume wengi wanasota kwa sababu ya wanaume washenzi kuingilia ndoa zao wakaua wake zao. Hii wahenga hatuikubali kabisa. Sitaki kijana wangu upite tulikopita sisi wazee wenu. Tumedumu kwa neema ya Mungu, enzi zenu kudumu ni nadra sana, maana hakuna siri tena na hizi simu zenu. Kijana wangu, mwanaume mwenzako anajitahidi kusomesha watoto wake wa kike waje wamtunze uzeeni, maana tumeambiwa mtoto wa kike ndo anatunza wazazi. Wewe unampiga mimba mtoto wa watu, mtoto anapoteza dira ya maisha, hii dhambi haiwezi kukuacha salama. Utakufa vibaya wewe. He, kijana wangu, mke anauma. Usije kuiba, ukiiba nawe utaibiwa. Itakuuma ufe. Unaweza kujiona mjanja kwa sababu hujashikwa. Siku ukishikwa utanikumbuka. Siku za mwezi ni 40, unatunzwa na mke wa mtu unasikia raha, sawa. Utaolewa, shauri zako. Kijana wangu nisikie sana. Utachanwa marinda wa kutangaza, oh, wahuni sio watu. Kijana wangu, wanandoa wameumizana hadi kupeana madonda ya kutosamiana, ndio maana siku hizi ni rahisi kujitwalia mke wa mtu.
Mke wa mtu akija kwako akaanza kukusimulia anavyoteswa na mume wake, usijipe jukumu la kuwa mfariji wake ukaja kumla ukaliwa. Kwanza ni dhambi mbaya. Kula mke wa mtu na madhara yake huwa ni makubwa huku mbele ya safari. Mimi mke wa mtu hapana kwa kweli. Haifai kula hata kwa bahati mbaya, ndiyo, haifai kabisa, kama ulikula tubu usirudie tena. Ni kweli kijana wangu unaweza kujitetea kwamba unakula mke wa mtu kwa sababu walikula wako. Huu ni utetezi dhaifu kabisa. Kwa nini umwadhibu asihusika? Kama wewe ni mwanaume kweli kapambane na aliyekula wako. Ya nini kuumiza wanaume wasihusika? Mwingine atasema nimetembea na mke wa mtu kwa sababu alinifuata. Ni kweli kabisa wapo wanawake ambao ukimuona leo kesho unamtongoza kwa jinsi alivyo na mapepe. Jizuie bwana. Mungu akuepushe na wake za watu kama Yusufu. Mke wa mtu ni sumu. Kumfuata mke wa mtu ni sawa na kunywa sumu. Huwezi kuzini na mke wa mtu kabaki salama. Chunguza kwa waliofanya hivyo utanielewa. Mifano iko mingi, wapo waliokatwa sehemu zao za siri baada ya fumanizi. Sasa imagine umekatwa, utamwambiaje mke wako? Kijana wangu, mke wa mtu akija na kukwambia mume wake hajampa haki yake ni mwezi wa 6, ukamuonea huruma utaharibu. Ni sawa kweli, yawezekana alikuwa mchumba wako akaolewa. Usiguse. Tazama ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Sisi wazee wako tumekwepa sana wake za watu. Jifunze kutoka kwetu. Kijana wangu, huko kwenye ndoa kuna mambo ya hovyo. Kuna mke wa mtu alikataa kwenda likizo ya Christmas kijijini kwa sababu kuna muhuni alimkatalia, ikabidi familia nzima iairishe kwenda kupokea baraka za wazazi. Hii imekaaje? Imekaa tenge. Unaweza shangaa mke kashona sare ya harusi lakini siku ya harusi akairisha ghafla na kusema tumbo linauma na mume anakubali. Kumbe kuna muhuni kamkatalia. Anampangia ratiba zote hadi siku za kukutana na mume wake kimwili. Yani mwanaume mwenzako anateseka kwa sababu yako wewe. Hii sio poa. Kijana wangu usijefanya hayo. Hizo ni tabia za kishetwani kijana wangu. Wake za watu watakuponza. Mwanamke alimponza Adamu mpaka leo matatizo hayaishi duniani. Sasa we ngoja janga la Adamu lihamie kwako. Kwamba kajilengesha mwenyewe wewe huna kosa. Acha huo mchezo. Kumbuka dhambi ikikomaa sana huzaa mauti na mauti sio hadi ufe tu kijana. Kama kijana wangu ulishaanza hizo tabia acha. Achana na huyo mke wa mtu. Nakwambia tena achana na huyo mke wa mtu. Kwa gharama yoyote achana naye huyo mke wa mtu utakufa. Janga lililoko mbele yako ni kubwa na lenye madhara makubwa kuliko raha ya muda mfupi unaoipata. Kijana wangu, mke wa mtu akisema nakuja kwako usikae nyumbani, ondoka. Akija ghafla tunga safari ya uongo uondoke. Yeye mbona ametunga safari kuwa naenda kwenye mazishi? Kwani hapo kwako ni makaburini? Mdanganye kwamba na wewe umeitwa polisi una kesa ubakaji, aise. Wanaume ni kusaidiana sio kukomeshana aise. Maisha hapa duniani ni matamu. Utakufa vibaya yuli dai ukiendekeza mambo ya wanawake za watu. Fikiri kama ndio wewe mkeo kuna jamali na mvuruga itakuma kiasi gani. Unajiona mjanja kula vya watu. Tena wewe na huyo mwanamke mnamuona mume wake poyoyo sana. Haya, ungejua anawalia timing, ungeshahama huo mtaa. Kumbuka mwanamke akishazama hajali kabisa nini kitatokea endapo mume wake atagundua. Kijana wangu, vya kuiba ni vitamu lakini ni vichungu. Kuiba mke wa mtu ni sawa na kulala kwenye reli na treni inakuja. Kama vipi mfuate mume wake mwambie kuwa mkewe anakufuatilia kitaka muwe wapenzi. Hivyo amkanye mkewe maana kila ukimwambia hakuelewi. Kijana wangu, hakuna mtu mwenye hasira kama mtu anayefumania mke wake. Mke wa mtu akikutaka kimbia haraka maana hiyo ni hatari. Kijana wa leo akiambiwa anapendwa na mke wa mtu tu, ai, anajiona mwenye bahati kwamba mahindi yamefika kwa mwenye meno ni kutafuna. Haya, we tafuna tu. Kumbuka zamu yako kutafunwa iko njiani. Kijana wangu, ukitaka kuyaharibu maisha yako kabisa usiwe na thamani tena hapa duniani, jihusishe kimapenzi na mke wa mtu. Utadharauliwa hadi na shetani. Unajua kijana wangu, kutongoza ni sifa kila mwanaume? Naam, kutongoza raha. Hasa pale unapata kaugumu fulani huku ukijua kabisa huyu hachomoki. Unaambiwa mimi nina mume wangu lakini ndio kwanza unang'ang'ana utadhani kuna tuzo utapewa. Mke anauma wajomba.
Kijana wangu, usiende gym kujaza vifua kwa ajili ya wake za watu. Hapana. Nenda gym kujaza kifua kwa ajili ya afya yako. Mke wa mtu ni kifo. Usitafute kifo, acha kifo kikufuate chenyewe. Mwanza kuna jamaa waliua halafu kando ya mwili wake ukawekwa ujumbe wa mke wa mtu ni sumu. Siku hizi ni mwendo wa kuwaua tu na kuacha message. Anayeingia kwa mke wa mtu maana yake ni kwamba ameenda kufa. Na kuombea kijana wangu hayo yasikufike. Kijana wangu, kwenye maisha yako usiguse mke wa mtu. Hata usipogundulika, lakini vita yake kiroho itakugharimu tu. Kiapo cha mke wa ndoa iwe kanisani, msikitini au popote ni hatari. Hatari, hatari kukiingilia. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwamba unafunga safari kutoka Arusha kwenda kusalimia mke wa mtu Masasi, kisa alikuwa ex wako, koma kabisa. Wacha Denis Mpagaze aendelee kusaka pesa ili asichoke kuwafunda. Rusha 5,000 akurushie kitabu cha ukombozi wa fikra kikusaidie kufikiri kabla hujaparamia wake za watu kafa kibudu. M-Pesa anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Ukitaka hadi kopi piga. Anza na alama kujumlisha 255 753 690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21 na mimi naitwa Ananias Edgar.